Mwezi huu wa Ramadhani. Sisi huku kwetu yani tuna kawaida moja, mwezi ukiandama pamoja, Mwenyezi Mungu apende, lakini utasikia mtu mimi naenda kunywa bia zangu za mwisho.
Mm. Hey,
Mimi mwenzangu leo bwana ni za mwisho, maana neno tena likifikia mimi sinywi tena.
usiniambie
Mwenye muziki tena kama atafungulia ndani anamaliza yeye mwenyewe peke yake. Yaani mazoea watu washajiwekea, wakati neno hilo huku hakuna.
si dhambi
Wakati zambi lakini siku tushazoea, amuona nani tena watu wanafanya kama vile dhambi. Kwa maana kidumu chako sasa kama hela kuomba ndio mnaomba. Na kabisa maana mwezi huu kama ninavyosemaga kupewa hela vigumu, upewe shilingi mbili. Labda upate mwanaume mwenye dini nyingine.
jamani.
Lakini wenzangu wenye dini hii mtu anakuambia mazali wewe umefunga kushika hela haramu. Kipindi kama hichi cha Ramadhani.
Mm.
Kwanza tunashukuru mjio huu wa mwezi mtukufu kwa sisi Kijiwenongwa.
Mm. Ndiyo. Mm. Mchumba.
Kipande cha bajeti tutashukuru kwa sababu kulikopo kipindi kigumu sana, kula mchana na jioni kazi.
Mm. Eh.
Bora neno hili lilivyokujwa, tufunge Ramadhani tupate thawabu, na kipindi hicho bajeti ya kula imepungua mlo mmoja, kwa sababu sio kukwetu hadi watoto wadogo naambia funga.
Eh. Bajeti. Mm. Sasa mpaka watoto wadogo.
Hata gale gale aliye unaambia wewe tena hii usione uchungu na mwacha ndani watoka nje.
Eh.
Labda akizidi sana kunywa maji sababu mara kisha una Ramadhani basi apige mswaki akikurupuka, mara huko anakurupukaga saa 3 saa 4.
Eh.
Kwa anasema nikipiga mswaki saa 4 nimefungulia.
Asubuhi. We.
Mtu huyo hakogi kwa sababu kafunga.
Ah.
Kijola hicho cho kiwamba ndugu yangu, labda imetokea mtu kapita kafanya ile kijela pukwa. Wasema kati ya kipande cha nguru. Kwa kweli sio vizuri.
Mama.
Maana napendaga niseme taarifa mapema kwa sababu tunakeranaga sana.
Mm.
Kwa sababu Ramadhani kama hii tunafanya mkeka tunagawa wote kwa pamoja.
Ndiyo. Mm.
Lakini utakuta mtu kalala gea, usingizi umempitia na koroma, ananywa kiguju kana anapiga picha kikishusha chini, nyote mnanyanyuka mnawacha mwenyewe kwenye mkeka. Kwa hiyo tunatoa tahadhari, tabia hizo hatuzitaki mapema. Na kama muwezi basi pigeni mswaki usiku, asubuhi mwamke na meno ambayo kidogo masafi.
Umesikia? Yana afadhali.
Kwa sababu mimi tunajijua huku gea.
Mm.
Utakuta mtu kakaa kwenye kikundi hapa atapiga story, ingiza mkono sehemu kama kalio na kuna anaangalia huku na kuna anatulia mkono kimya. Umeta viogo vyako umenye vafutari, anakimbilia kisu anamenya yeye. Kwa hiyo sio vizuri jamani.
Jamani.
Vile vile kufunga ni kazi.
Mm.
So mtu kafunga gea kajiwamba kwenye kiukuta kalala, mama anakoroma, wewe anamaliza ndoto zote duniani.
Kisa kafunga.
Kwa kisa kafunga inakuwa ileti maana.
Mm.
La kufunga upendeze, kufunga uwe msafi.
Mm.
So tena vijola vimekung'ang'ania sema ngozi. Kwa kweli havileti maana. Usafi na kipande cha futari.
Mm.
Kipande cha futari ndio inakuwa kigumu sana kipindi kama hichi. Kwa sababu gea wengine si hatukuolewa.
Kupika huku. Mm.
Kwa hiyo ushaona mtu muda umefika unapoenda kuomba stara kwa mwenzako anaanza maneno mengi. Oh, sijui hali ngumu jamani, kifuta hata kumpa mwenzio uji unashindwa. Huku kwetu wana roho ngumu.
Eti watu
Wanajifungia ndani kimya, siku hizi mikeka uwanjani hakuna.
hamna ile kupeana futari.
Hakuna hiyo. Mtu anakwambia mwenzangu kama umefungua chukua una buku kwa futari ya buku ule.
Eh?
Kwa hiyo hakuna ina corona tutakufanya kabisa, maana watasingizia hiyo corona hamna mapatano. Futari watu waliendana. Kwa hiyo jamani tufanye gistara. Tuwastiri wenzetu ambao kidogo hawana uwezo wa na uchafu, uvizi, mimeno, mtu anacheka na Ramadhani hii ni harufu sio nzuri.
Mm.
Maana kuna Ramadhani kama hizi kwenye madada ndo haifai. Mtu akamwezie cheko kwa mimate yote usoni, na bahati nzuri kutoka ile neno sasa hivi kidogo tunakale na mbali kidogo itasaidia.
Mm. Na watu wanavaa maski siku hizi.
Na ndio kidogo kili kwa zamani mtihani, mtu akiongea mdomo wake ukimwanga ulimi ulivyokuwa wa rangi ya kaki.
Eh, mama.
Utasema kapaka udongo mtu wewe unavyomkauka. Maana mtu tena Ramadhani aifanya kama adhabu kapewa, wakati Ramadhani ni funga ya thawabu zako mwenyewe.
Mm.
Watu kama saizi michana mida kama hii kupita kwenye mijumba ya watu wanavyokoroma, wanangoja azana wakanunue futari. Sio wafanye kazi, watu wanalala kama wagonjwa.
Inahusu.
Wanabimbilika ovo, bimbili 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 bimbili. Kwa kipindi kama hichi tunataka tuwe wasafi gea kama nilivyosema.
Mm. Kwanza mtu raha kufunga uwe msafi.
Hivi kweli mtu gea, mtu anasema amefunga toka alipokula ugali wake na bamia usiku, hajapiga mswaki mtu huyo asubuhi, kashinda tena usiku kweli?
Haiwezekani.
Haiwezekani, sio vizuri. Au nguo yote alovaa yolo, maana huku pamoja mtu anafunga sengine, ndio kama nilivyokuambia, ana nguo alolala nayo anamka nayo hiyo. Sengine mtu analala mumewe, mume mchafu, yeye mchafu. Wamefunga wanakushinda njaa.
Wote wachafu.
Wote mume na mke wote wanakaza kugaragara, wana mara kambongolea makalio, kambongolea makalio, wanaangalia usoni, wanacheka, wanalala tena. Yaani miili haina nguvu. Yaani kipindi kama hicho unaweza kusema wanaumwa maradhi yao ya kisasa ya ugonjwa ulioingia, kumbe Ramadhani. Sababu Ramadhani shughulishe, shika hichi shika hichi, lakini wao wanajitupa tupwa.
Sasa nani anawapikia?
Wanangoja ikile Allahu Akbar 10 kamili. Kila nyumba inatoka mtu na vishungi, mtu na vishungi na vikapu.
Wanaenda
kwenda kununua vifaa vya kupika. Lakini kuanzia saa 1 mlalo mpaka saa hizi.
Oh.
Mida ikifika wanaamka, wanaenda kununua vitu vyao, wanaenda kupika hivyo.